Umewahi kumweka mwanamke doggy style alafu akakwambia anaumia? Dada, umewahi kuinamishwa lakini ukasikia maumivu ndani kama kitu kinachoma, au baada ya tendo baadaye ukapata maumivu? Mathalani haujawahi kupata, lakini baada, so long as bado unashiriki tendo, we expect siku moja inaweza ikakutokea.
Miré el pasado y sabrás que no te olvidaré.
Leo nitadadavua kuhusiana na swali ambalo linafanania na hichi ambacho ninakiongea, na kukumbusha kama una changamoto ya mirija kuziba, uvimbe, haupati mtoto, maumivu wakati wa tendo, hauenjoy tendo, labda haupati hamu ya tendo, na changamoto zozote za uzazi ikiwa ni pamoja na maambukizi katika via hivyo, unaweza kugusa inbox, ukaenda ukagusa linki kwenye biography au kuingia inbox nikakupa msaada wa kudumu wa uhakika. Twende kwenye majibu moja kwa moja. Nitazungumzia juu ya kulingana na sehemu ya uzazi ilivyo. Mwanamke akilala kwenye anatomical position akiwa ameangalia juu, ile sehemu ya uzazi huwa inakuwa imehang, yani kama iko free katikati, kwa maana ya kwamba uke pamoja na mji wa mimba vyote kwa pamoja vinakuwa vimekaa katikati ya tishu mbalimbali kiwe pesa. Lakini ya kibend, kinachotokea ni kwamba ana expose zile sehemu na kuzivuta nyuma zaidi, kana kwamba mtu yote akihit au akisogea upande wa nyuma anakuwa anazifikia sehemu zote kiwe pesa. So hii inafanya ili zile sehemu ziwe exposed. Mind you, mwanaume yoyote hata ambaye yule ambaye ana uume kuanzia inchi 3 na kuendelea anaweza akastrike au akiwa anaingiza akawa anagusa sehemu ya cervix, na maanisha sehemu ya shingo ya kizazi. Hususan mwanamke akiwa amebendi, kifua kimelala kwenye kitanda, alafu kiuno kimenyanyuka juu. So chances za mwanaume huyu wa kuanzia tu inchi 3 anaweza kagusa cervix. Cervix ni shingo ya kizazi ambayo ikiguswa kwa wanawake wengi inaleta maumivu. Mathalani wapo wale ambao ukiwagusa hapo ndio wanasikia msisimko na wanakwambia uendelee, lakini wengi wao hupata maumivu. Maumivu hayo yanakuwa sharp kama kitu kinachoma, either wakati wa tendo au akishamaliza baadaye anapata maumivu hayo. So hiyo ni sababu ya kwanza, zile sehemu zinakuwa exposed zaidi, rahisi kufikika. Sababu ya pili, mwanamke anaweza kawa na changamoto kama ya endometriosis au vimbe nyama au any problem, hususan labda kama ana PID na maji yameshaji accumulate somewhere, inaweza pia ikasababisha maumivu. Issue ya tatu ni kwamba ni sehemu nimesema ni sehemu ambayo ina expose zile sehemu vizuri. Kwa hiyo manake kama mwanamke ana changamoto labda ana bump au what au chochote kwenye ukuta wake wa uke, manake kinakuwa exposed kwa sababu tissues zinakuwa zimewamba zaidi kuzunguka ile kano ya uke. Lakini pia hii inaweza ikafanya mwanaume wakati anaingiza uume akawa ana rub zile sehemu ambazo nimesema zinaweza zina changamoto. Sometimes unakuta mwanamke hapati ute, so pia itasababisha friction iwe kubwa sana. Mathalani ni style ambayo inapendwa na watu wengi. So hizo ndio sababu kuu tatu. Sasa naomba uniambie kwenye comment, je, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanachukia au wanapata changamoto ya kukaa kwenye style hiyo? Share makala hii na rafiki. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.